Kuna vitu kadha bin wa kadha ambapo Mungu anaenda kufanya asubuhi ya leo. The first thing that I'm seeing here kwenye Biblia, mahali ambapo tumesoma maandiko anasema ya kwamba nuru yako itapambazuka. This morning niko na ujumbe kwa sababu yako ya kwamba nuru yako inaenda kupambazuka. Tukiongea habari ya nuru, tunaongea kuhusu mwangaza. Yaani kuna mahali kulikuwepo na giza, nuru yako inaenda kupambazuka. Maandiko mahali kwingine inasema ya kwamba usiku wako unaweza kuwa sana na kilio kikawa sana usiku huo, lakini anasema furaha inakuja asubuhi. Usiku huwa kuna jaa giza, lakini asubuhi huwa kuna mwangaza. Wakati niko kwenye maombi usiku wa jana, Mungu akaniambia kwamba leo ni siku ambayo watu wanapokea nuru. Kuna mahali ulikuwa umekwama huwezi ona mbele, kuna mahali ulikuwa huwezi ona utafanya nini, umekuwa uking'ang'ana day after the other, lakini nimekuja na ujumbe mmoja very simple ya kwamba nuru yako imeshafika in the mighty name of Jesus Christ. Sijui kama niko na watu ndani ya hii nyumba wanaelewa, lakini nimetumwa na message nikwambie nuru yako imeshafika. Hata kama umepitia hali gani, hata kama umepitia mateso gani, Biblia inasema ndipo nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Leo hii vile ni asubuhi na mapema, ndipo nuru yako pia inaanza kuonekana. Watu wataiona nuru, maana nuru haifichiki. Watu wataona kazi ya mikono yako, maana itafichika. Watu wataona baraka yako, maana itafichika. Watu wataona vile Mungu anakuinua, maana itafichika. Watu wataona vile Mungu anaachilia miujiza, maana itafichika. Watu wataona vile Mungu anabadilisha maisha, maana itafichika. Biblia inasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Nimekuja nitangaze siku ya leo ya kwamba nuru yako inaenda kuonekana. Sijui kama unaelewa kile ninaongea. Asubuhi ya leo niko na ujumbe very simple ya kwamba kuna nuru inaachiliwa kwenye boma ambapo kulikuwa kumejaa giza, kwenye boma ambapo kulikuwa na mateso. Wakati hakuna nuru inamaanisha kuna giza. Wakati hakuna nuru inamaanisha kwamba hakuna future mbele yako, yaani huwezi jua kesho itakuwaje, lakini Mungu anaweka nuru kwenye maisha yako. Mungu anaweka nuru kwenye maisha yako. Mungu anaweka nuru kwenye uzao wako. Mungu anaweka nuru kwenye kazi yako. Umefanya kazi lakini huoni nuru ya kuendelea. Unajaribu anze biashara, hakuna nuru unaona. Mungu amenituma na message leo ya kwamba kuna nuru inaachiliwa. This morning I came to declare ya kwamba there is a light even where there was darkness. Kwenye familia yenu hamuoni nuru, lakini Mungu amenituma na message leo ya kwamba nuru inaenda kuonekana, nuru inaenda kuonekana, nuru inaenda kuonekana. Mahali palikuwa pamejaa giza, giza linaenda kuondolewa. Mahali ambapo kuna vita, kuna kuwaga na giza, watu hawajui watafanya nini. Angalia nchi kama Somalia ambayo ilikuwa na vita muda mrefu, unapata kwamba hakuna nuru. Angalia nchi kama Rwanda na Burundi, unapata kwamba unaonekana ni watu wa nyuma, kumbe tu ni watu walikuwa wanaangamizana. Mahali popote kuna vita, kuna nuru. Lakini leo tunanyamazisha vita katika maisha yako upate nuru, katika familia yako upate nuru. Mahali ambapo hakuna nuru, hata pawezi kuwa na umoja, mtakuache na umoja kukiwa na giza, lakini sasa giza linaondolewa, nayo nuru inaanza kung'aa, nayo nuru iking'aa, giza linaondoka. Nimekuja nitangaze ya kwamba nuru itaonekana katika maisha yako, nuru itaonekana katika nyumba yako, nuru itaonekana katika ndoa yako, nuru itaonekana katika Relationship, nuru itaonekana in everything that you are doing. Nimekuja nitangaze leo ya kwamba nuru itaonekana. Wapendwa, kuna nuru inaingia mahali ambapo hakujengwi, mahali watu hawasomi, watu wanaanza kusoma tena, maana nuru inaonekana. Mahali waliibiwa nyota, ninasema itarudishwa na ing'ae tena, maana ni nuru itaonekana. Kuna place uliwahi ingia, nuru yako ikazimwa, taa yako ikazimwa, nuru itaonekana in the mighty name of Jesus Christ. Any place ambayo utaingia, nuru itaonekana. Hata mahali palikuwa pabaya, nuru itaonekana. Yaani unafika unabadilisha maeneo kwenye boma ambalo limejaa uchawi, unaanza kuingia na nuru. Yesu amenituma niambie watu leo ya kwamba yeye